Baraka na mafanikio. Mpango kazi: kuratibisha programu za ibada, kuratibisha masomo mbalimbali, kufundisha watoto kwenye madarasa yao ya Jumapili, kuhudumia watumishi kupitia mradi wa Kikombe, kukamilisha semina zilizochelewa. Semina: Kijana na Kanisa, elimu kwa walimu wa SS ya watoto, masomo, kuishi maisha ya imani nje ya jengo, elimu, imeandikwaje na wasomaje, kuandaa vikao mbalimbali, kutengeneza garden ya section. Mambo yaliyofanyika: kuratibisha programu za ibada, kuratibisha masomo mbalimbali, kufundisha watoto kwenye madarasa yao ya Jumapili. Kupitia mradi wa wadhamini na Kikombe tumeweza kuhudumia wahubiri wa mahali wawili. Masomo yaliyofundishwa: kuishi maisha ya imani nje ya jengo, imeandikwaje na wasomaje. Yaliyofanyika nje ya mpango kazi: kukua masomo, kukua bikira, tusichoke kutenda mema, mimba kama kusudi la maisha, ambayo hayakufanyika na sababu zake. Semina kijana na kanisa, masomo, elimu, kutengeneza garden ya section, sababu mwingiliano wa mambo yaliyo juu ya uwezo wetu. Changamoto: udhaifu wa baadhi ya watumishi katika nafasi zao. Njia ya kusuluhisha: mafundisho, ushauri pamoja na maombi. Changamoto ya pili, baadhi ya wahubiri wa mahali kutoshirikiana na walimu wa watoto hasa kuhusu mapato ya SS ya watoto. Njia ya kusuluhisha: wahubiri hao wanahimizwa wakubali kushirikiana na walimu wa watoto, maana kazi ya Mungu ni ya ushirika. Fedha, ona wahusika. Takwimu, ona wahusika. Mapendekezo: akaunti ya YouTube ya jimbo ihusike na matukio mbalimbali mkutanoni, ila nyimbo za kwaya waruhusiwe waimbaji kutuma kwenye akaunti zao za section. Sababu ya kupendekeza: usalama wa akaunti na maendeleo ya pande zote. Mpango kazi: kukamilisha semina na masomo tajwa hapo juu yaliyochelewa. Pili, kukamilisha tafiti za garden na kujifunza njia za kuanzisha mradi huo kwa ushirikiano na idara la diakonia na section kwa jumla. Imefanyika Panyarugusu tariki 6 mwezi wa 11 mwezi wa 12, Frappe imetudanganya hapa, 25 kwa ajili ya Maki Section Bethsaida. Daniel Wema mratibu.
Karibu kwa maswali.